Kuangalia mechi za nyuma, of course atakuja na approach ambayo inaweza kuwa ni tofauti sana. Naona kuna baadhi ya matatizo Simba wana concede, wanaruhusu ruhusu magoli kwa sababu ya sometimes it's individual errors, lakini sometimes inakuwa ni mistake ya timu nzima. Kwa mfano ukiangalia mechi dhidi ya Al Ahly, unaangalia goli ambalo la kusawazisha katika game ya away, ni wachezaji watatu wanne ambao wote wamekaa hawana mtu, wanamwangalia mfungaji anakuja kufunga, wanarudi golini pasipo kumwangalia mtu ambaye anakuja nyuma. Lakini bahati mbaya nzuri, unakutana na quality ya aina gani? Ile quality ilikuwa ni tofauti. Let's say quality ya Young Africans na Simba is the same, wanalingana, wachezaji wengi wanalingana, lakini kinachotofautisha ni game approach tu ya walimu hawa wote wawili. Nadhani toka season imeanza unaweza kuona Young Africans wanaweza kuchezea zaidi mpira, wanafanya marking kwenye high line, wanazuia kitoka juu.